Ujambo mtazamaji, karibu. Yaliyojiri hivi sasa ni kwamba wapiga mbizi na wataalamu wa majini wanaelezea matumaini makubwa baada ya operesheni iliyochukua takriban siku 11 sasa. Kulingana na mkuu wa wanamaji Lawrence Gituma, wataalamu hao wa Kenya wameona dalili ya gari hilo. Ikumbukwe kwamba shughuli tofauti zilifanywa kuanzia juzi katika hali ya kuopoa gari hilo. Hata hivyo, kulingana na wapiga mbizi wanasema kuwa roboti ya mamlaka KPA imesaidia pakubwa sana. Hivyo basi gari hilo limeonekana katika kina cha mita 57 chini ya bahari katika kivuko cha Likoni. Mtazamaji, kina hiki ni kirefu, hivyo basi huenda ikawa ni hatari sana. Kumbukwe kwamba shughuli hiyo ilianza Jumatatu hadi leo. Aidha, imekuwa ni shughuli iliyopatwa na changamoto nyingi sana. Kufikia hapo natamatisha habari hizi kwa sasa jamani. Inapokuwa heri, tutaonana baadaye, nitakuelezea kila kinachojiri.